Ehe, bwana karibuni sana ndugu zangu, it's me Awadh again. Leo nitazungumzia kuhusiana na top down analysis. Ni video fulani ambayo kama trader itakusaidia. Bwana, karibu kwenye video hii. Leo nitafundisha vizuri kabisa top down analysis kwenye forex market kwa kutumia ICT concept. Hii ni moja ya njia ambayo inakusaidia kutrade kama smart money. Kila siku huwa nazungumza hili swala. Unajua big picture inakuwaje, unashuka chini kutafuta entry safi kabisa ambayo haina mauzauza eh. Na kitu kingine ambacho nimekipenda kwenye hii top down ya leo ambayo nataka niizungumze ni kwamba unajua namna ya kumanage risk yako kama trader. Kama ukimaster hii process hautakuwa unarukaruka kwa kutrade, bali utakuwa una zile clear framework ambazo zina uwezo wa kukusaidia. Kwa step ya kwanza kabisa tutazungumzia jinsi ya ku-identify bias kwenye time frame ambayo ni ya juu, yani higher time frame. Sasa hichi kipengele hapa tutaenda pia kwenye chart tutakiangalia. Kwanza kabisa tunaanza kwenye higher time frame. It depends na time frame. Unaweza ukaenda kwenye daily au 4 hour, we mwenyewe the way unavyoona. Kwa nini nasema tunaweza tukaanza kwenye daily au 4 hour? Kwa sababu hapo ndipo tunaona mwelekeo halisi wa market. Yeah, kama ni Euro USD, kama ni GBP USD, pale unaenda kuona mwelekeo halisi kabisa wa ile pair yako. Kwa hapo unajiuliza market iko bullish au bearish kwenye ile area ambayo we mwenyewe unaweza ukagundua. Njia sasa ya kugundua bias, kuchunguza zile swing high na swing low. Ngoja tuende kwenye chart kidogo ili uweze kunielewa. Jinsi ya ku-identify kwamba hii ni tupo kwenye higher time frame, tunachunguza hizi swing high. Jamani, ninaposema swing high na swing low, namaanisha hichi kitu hapa, hizi swing high hizi hapa, hizi swing high, swing low, hizi ndo zinatupa confirmation ya kujua kwamba price yetu kwenye higher time frame ina mwelekeo gani. Kitu kingine tunatafuta area za liquidity, yani kwenye equal high na equal low. Mfano tuna hii area hapa, tumeangalia hapa, tunapata liquidity. Ukicheki tena kuna hii area hapa, then of course pia tumepata liquidity. Tunacheki zile equal high na equal low ili tu identify bias. Pia tunachokiangalia kingine ni zile order block, tena zile strong order block like this one. Hizi ni strong order block ambazo zinatufanya tuwe pamoja na wale smart money, yaani kwa maana ni kwamba zinatupa sisi nguvu, zinatubeba ili tunapoenda kutrade tunakuwa na confidence ya kutosha. Kwa hiyo sasa sorry, kitu ambacho cha kukizingatia kwenye hii step ya kwanza kabisa ku-identify bias kwenye higher time frame ni kuangalia vile vitu ambavyo ni muhimu kama swing high na swing low, kuja kucheki zile area ambazo price imetengeneza liquidity, na kitu kingine order block, na usisahau pia zile fair value gap. Nadhani kwenye hili utakuwa umenielewa, nimejaribu kulichambua vizuri kabisa. Mfano nataka kutoa mfano kwa hii movement yetu hapa, tupo kwenye daily time frame, then ukiangalia chart yetu ya Euro USD unaweza ukaona price imekuwa ikipanda. Unaweza ukaona price from this area ni kama inafanya movement ya kupanda eh. Sasa hii ni bullish kwa lugha ya kitrader. Hii ni bullish, lakini Imeacha liquidity, iko high, inatupa sisi clue kwamba smart money wanaweza kupandisha price hadi kuvunja hizo higher zote hizi ambazo unaweza ukaziona hapa. Price inaweza ikaja ikabreak higher zote hizi afu then ikashuka. Kwa sasa vitu kama hivi ni vitu vya kuvizingatia unapoangalia mwelekeo wa soko. Kwa mfano rahisi kabisa. Pointi yetu ya pili hapa jamani ni point of interest. Point of interest nadhani nilizungumza kwenye previous video, lakini pia na leo nitaenda kuizungumza kwenye chati yetu bila shida yoyote, na ili nipate kueleweka. Sasa point of interest hapa, kwanza tukishaelewa ile bias, tunachagua point of interest, POI kwa kifupi, point of interest. Kwa hiyo hii point of interest kwanza ni zone ambayo tunatarajia market ichukue action. Jamani, hizi point of interest nilizizungumza sana, kwa hiyo hapa najaribu tu kupitia pitia kwa sababu nataka nionyeshe mfano mzuri kabisa wenye kueleweka. Sasa ICT concept wanatumia hizi point of interest. Wanatumia order block kama nilivyozungumza awali. Moja ya point of interest ni order block. Pia ukiacha order block, point of interest pia tuna kwanza order block ni mahali ambapo big move ilianza. Kwa hiyo tunaitumia kama point of interest, na pia tuna fair value gap, pengo ambazo market mara nyingi hurudi kuziba. Kwa hizi pia tunazitumia kwenye point of interest. Alafu ni liquidity zone. Na hapa kwenye liquidity zone ni sehemu ambayo trader wengi wana stop loss. Kwa hiyo pia ni sehemu ambayo ni za kuzizingatia. Hizi ndo point of interest zetu. Tuna order block, tuna liquidity zone, pia tuna kitu kingine ambacho ni fair value. Sasa unaweza ukawa kwenye higher timeframe ukaiona bearish order block au bullish order block au ukaona iko juu ya iko high. Hii ndio zone ambayo au iko kwenye iko low. Hii ndio zone ambayo tunasubiri price iingie. Kwa kwenye hizi zone ndo tunapata ile kitu ambacho nakizungumza, strong resistance pamoja na strong support. Nadhani hapa nitakuwa nimeeleweka kwenye point of interest. Na kitu kingine tukiangalia kwenye video yetu ni tunafanya ile drop down to low time frame. Drop down to low time frame, unapopata kuziona zile movement zako kwenye higher timeframe. Sasa tushapata zile point of interest. Mfano wetu wa kwanza mzuri kabisa hapa kwenye euro, natamani ni ufundishe ni kwamba hapa tuna order block, then tuna high and low. Hii ni fair value gap, tuna order block. Ukiangalia hii ndo point of interest ya price yetu kwenye euro USD. Kwa hiyo tumeiona kwenye daily, tutashuka kwenye 4 hour, then tutaenda mpaka kwenye 5 minutes, ili mradi hii area itupe signal nzuri ya kupanda au kwenye hii pair yetu vizuri kabisa. Kwa hiyo nataka unisikilize vizuri kwenye hiki kipengele ili nisikuache, tuweze kuelewana na mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, nataka nikifundishe kitu kutoka kwenye higher timeframe, tupo kwenye daily mpaka kwenye low time frame ili tupate kitu kwa pamoja. Kwa hiyo kwa wewe ni trader, chukua peni na karatasi. Hapa ndo nimefika sehemu nzuri kabisa ambayo unaweza ukanielewa. Tunaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo Kama nilivyosema ni tunaangalia ile point of interest, tunatoka nayo kwenye higher timeframe then tunakuja nayo mpaka kwenye low timeframe. Kwa tunaangalia liquidity, impulsive break of structure, ishara kwamba market inabadilisha mwelekeo, fair value gap, order block ndogo ambazo zinaweza kutumia kama entry. Sasa kwa sisi ambao ni traders tunatumia hizi, napenda niwaonyeshe kwa mfano ili uweze kunielewa. Tuna order block hapa, hii unaweza ukaiona, then tuna gap hii, hii gap ina low then ina high. Sasa kwenye hii gap tuna wish kwamba price inaweza ikareact. Kumbuka hii ni higher timeframe. Sasa tutashuka chini mpaka kwenye 4 hour. Kumbuka hii ni daily, tutaenda kwenye 4 hour. Tutazingatia chati yetu kwa ajili ya mfano. Tunapokwenda kwenye 4 hour tunaangalia hii area ambayo hii area nimeichagua kama kwa ajili ya mifano. Hii ni sehemu muhimu sana kwa sisi traders. Sasa ukiangalia hii area imejikamilisha, tunaweza tukasema kwenye 4 hour bado inatuonyesha tuna gap nzuri kabisa ambayo ina high na low, then tuna order block. Hii order block ukiangalia kwa kule kwenye daily ni one candle, lakini kwenye 4 hour ni three consecutive bearish candle, tunaweza tukasema ni bullish order block. Kwa tunazingatia hii area. Kwa hii area kwa sasa hivi naipa jina, kabla sijashuka chini zaidi, naipa jina. Hii ndio itakuwa strong support. Hii ndio itakuwa strong support yetu na itatupa mwelekeo wa kubuy kama price inapanda na itashuka kwenye hii area. Sasa hii inatusaidia nini? Hii inatusaidia kabla tujashuka chini kabisa kujua mwelekeo wa soko kwa kipindi ambacho itarudi kufill ile gap au itarudi kwenye order block. Hivi ndio vitu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia kama trader. Sasa kabla sijaendelea sana, nirudi kwenye pointi yangu ambayo nimeiandika hapa. Baada ya drop down to low timeframe, tuna kitu kingine hapa ambacho kipo ni entry process ambayo nataka pia niende niifundishe vizuri kabisa na uweze kunielewa. Sasa kwenye entry process hapa ni rahisi wala haina mambo mengi, ni kwamba hii price yetu tayari tushajua hii zone ni strong area ambayo inaweza ikatupa reaction anytime. Tunaweza tukapata movement ya kubuy kutokana na hii area ambayo nimeisema ina order block pia ina fair value. Sasa tunashuka tena chini mpaka kwenye 15 minutes. Let's try 15 minutes. Tunashuka hadi kwenye 15 minutes ili tuiangalie ile chati yetu vizuri kabisa. Lengo ni kwamba tujifunze namna ambavyo unaweza ukapata ile entry bila kuwa na pressure. Kwa sababu watu wengi unajua hakuna kitu kinawapa tabu kama entry. Yaani watu hichi kitu kinawasumbua sana, na kinawasumbua sana kwa sababu kutafuta entry ni issue. Unaweza ukajua ukawa ni mtaalamu kwenye kujua bias, lakini ukawa ni mdhaifu kuspot zile entry. Kwa hiyo mimi leo nimetamani kuwafundisha hichi kitu kwa sababu kuna kaladha fulani hivi ukiweza we mwenyewe ku-identify zile entry bila kuwa na shida ya kuzijua, kwa sababu kuna watu wengine ni vichwa vyao ni vigumu, yani kuelewa kwamba anaweza akaingia hapa inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo hapa tumepata kwenye higher timeframe kwamba bias yetu ni bullish. Kwa hiyo tunataka kubuy kwenye euro. Kwa hiyo tumeshuka kwenye 15 minutes kutoka kwenye daily ambayo tumekuja kwenye 4 hour, tumecheki point of interest. Kwa hiyo hii ndio point of interest yetu. Hii area ni area ambayo tunaiheshimu sana kwenye hii zone, tunaita zone. Hii zone tunaiheshimu kwa sababu anytime inatupa maokoto. Sasa namna ya kuingia kwenye hii trade, kuna vitu tunavizingatia: break of structure, tunaangalia liquidity, tunaangalia order block. Hapa hapa chini ambako ni sehemu ndogo sana ambako kuna hii point of interest yetu. Sasa tayari tunaona price imerudi kwenye hii zone ambayo tulitarajia, hii zone ambayo tumeichora kwenye 4 hour. Sasa price yetu imerudi na kurudi kwake imetouch more than 3 times. Unaweza ukacheki hapa. Hii jamani ni 15 minutes. Imetouch hapa, imetouch hapa, imetouch na hapa. Sasa unaweza ukaniuliza swali, kwa nini haukuingia ilivyo touch for the first time kwenye hii area? Jibu ni hivi, sikutaka kutafuta entry hapa kwa sababu ili eneo price haijanipa picha ambayo mimi naitaka, lakini price ilivyorudi hapa, price ikanipa ile picha ambayo mimi naitaka. Picha gani sasa? Price ilitouch then ikaja ika clear ile previous low. Kitendo cha price ku clear hii previous low, nikajua kabisa price sasa inatupa movement ya kupanda bila shida yoyote. Kwa hiyo unavyoiona price ilivyo touch ikarudi kwenye hii area, ika break kabisa hii, ikatengeneza liquidity, then price taratibu ikaanza kuondoka. Umeona? Sasa kuna kitu hapa kingine ambacho nataka mkielewe. Price ilivyotengeneza liquidity kwenye hii area, very simple. Price ilivyotengeneza liquidity ikaja ikatengeneza hapa short term high. Ona hapa tuna hii high hapa vizuri kabisa, unaweza ukaiona price ikatengeneza high then ikarudi. Ilivyorudi ikaja kwenye hii order block hapa, umeona? Ilivyorudi kwenye hii order block, price ika break previous high. Hapa ikanipa confidence kwa sababu kuna vitu nimeviona, price imetouch kwenye area ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nategemea kupata movement, eh? Na ikanionyesha liquidity, maana yake ika trade below the previous low, na then ikaja ika break high, na ilivyo break high haijaja ku clear ile low previous, ile low ambayo ilitengeneza mpaka tukapata liquidity, ikaja ikaishia hapa ambako kuna hii order block. Sasa nini ambacho natakiwa nikifanye ni kwamba price itakapo clear hii high, nasubiri ishuke kwenye hii order block, then ndo niingie kwenye trade. Kwa hiyo sasa hapa tunasema hivi, price ikishuka, tunachukua fib kwa wale ambao ni watumiaji wazuri wa fib, unaweza ukatumia fib kwenye hili eneo. Ukichukua fib ukipima high na ilivyo break hii low, high yetu itakuwa ni hapa kutoka kwenye low mpaka kwenye high. Unaweza ukaona, ngoja nikuonyeshe hapa kwa hizi highlight. Unaweza ukacheki hapa, hii ndo low na hii ndo high yetu, then price ikarudi kwenye order block, ambayo hii order block ukiiangalia hapa katikati tuna 0.71 na 0.79 ni optimal trading entry, yani ni entry fulani ambayo haiwezi kukusumbua. Sasa kingine ambacho unatakiwa ukielewe hapa the way unavyoitafuta jamani, kwanza hii ni 15 minutes, alafu kitu ambacho nakifanya hapa nakifanya kwenye area ambayo ni point of interest, yani hii ni zone ambayo imetupa very clear picture. Kwa kitu ambacho mimi kingine nakifanya hapa ni kwamba price yetu kama nikiingilia hapa stop loss nitaweka chini ya hii 1 hapa ndo nitaweka stop loss, then take profit ya kwanza kabisa nitaweka hapa, TP2 nitaweka hapa, TP3 nitaweka hapa, whatever. Kwa sababu gani? Sehemu ambayo price ina previous high ndo unatakiwa uweke take profit. Hizi area ndo area ambazo unatakiwa uweke take profit. Umeona? Kwa hiyo hapa kwenye hii Tunaosema entry process, kama ninavyozungumza kuna vitu vingi. Kwa hiyo sasa tuna combine higher time frame direction ambayo tumepata sasa hii point of interest ambayo hii ni gap, hili ni gap jamani, ambalo ni gap la nadhani tumeweza kuliona kule kwenye higher time frame. Nataka niwaonyeshe kitu hapa pia. Ukiangalia kwenye 4 hour hii gap hii, nataka niwaonyeshe kitu kizuri hapa muweze kukielewa. Kwenye hizi gap hizi unachukua let's say kwa wale ambao unachukua hii gun box. Kama hujui hii inapatikana kwenye Trading View, pia ina settings zake. Ukishachukua hii gun box, unachotaka kukifanya baadaye ni kwamba unapima low ile low ya ile gap mpaka kwenye ile high ya ile gap. Sorry kama itakuwa rangi zangu hazionekani vizuri, nitawaonyesha setup yake hapa ili ukipata nafasi na wewe uweze kuinini. Hii ndo moja kwanza niweke rangi fulani nzuri nzuri ili tuweze kuielewa pia. Hii ndo gun box. Tunaitumia kupima zile area ambazo tunasema ni area za ile gap. Kwa ukiangalia price yetu haiku break ile 0.5, ile 0.5 price yetu haiku break. Maana yake hii ni valid fair value. Zote hizi candle zimeenda kufunga above ya 0.75. Hiki kitu ni kitu kizuri sana kama we ni trader lazima uvifahamu vitu kama hivi, na licha tu ya kufahamu hivi vitu vinakufanya ujue nini kinaendelea kwenye soko. Sasa turudi hapa kwenye hii area ambayo tunaitumia kuingilia kwenye trade. Kwa nataka nikuonyeshe kile kitu kwa sababu price inapo touch kwenye ile zone ambayo tunaitegemea sisi itupe maajabu, huwaga tunasema kwamba ile ni area ambayo ni kwa lugha fasaha kabisa ni strong area, strong area, sorry, so ni area, strong area ambayo tunaweza tukasema ni either strong support au strong resistance. Kwa hiyo tunaweza tukasema hapa tumepata strong support. Ingetokea kwa juu tungepata strong resistance. Nataka ni zoom hapa muweze kuiona hii mistari ya Gann ilivyo respect vizuri kabisa bila shida yoyote. Kwa sasa entry kama nilivyosema, kwenye entry tunatumia fib. Tunachukua fib yetu ambayo inapima retracement kutoka kwenye hii low unapima mpaka kwenye hii high, then unapata price imecheza kwenye 0.79. Kwa hiyo hii ni entry yetu. Hii ndio sehemu ambayo tutaingilia, na nimeelezea pia kwa ufupi tutaweka take profit zile area ambazo zitakuwa na sign ya liquidity. Kwa hiyo hizi ndio area ambazo tutaweka hapa. Kwanza tutakuwa hapa, hii ndio TP1, TP2, then tuna TP3. Kama in case price itapanda on this area, kwenye hii area pia tutaweka TP. Kwa hii ni namna ambavyo inaweza ukaona namna nilivyotafuta entry kutoka kwenye higher time frame mpaka kwenye low time frame. Kwa hii ndo namna ambavyo tunatafuta entry kwenye forex market. Kwa wale ambao ni mabigina kabisa, hii inasaidia unakuwa una trade comfortable bila shida. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukaplace ile oda yako na ukaweka vizuri kabisa ya. Kwa hiyo unachukua Fib, unapima ile low kama nilivyosema na high, very simple. Unapata picha kwamba kwenye hii area ndo entry. Kwa kinachofuata baadaye ni kwamba tuna long position hapa, kwa hiyo hii ndo sehemu ambayo tutaingilia. Kwa hiyo nataka nielekeze kitu kimoja. TP nimeelekeza, lakini stop loss hapa tunaweka hapa kwenye hii chini ya hii order block kidogo. Unaweza ukaweka pia hata tight stop loss, it depends na wewe na namna ambavyo unavyo. Kwa hiyo take profit one itakuwa hapa, price yako ikitembea mpaka hapa unaweza ukatoka, inaweza price ikatembea mpaka hapa juu. Ni kulingana na ile hizi swing high, kwa sababu price inapofika kwenye hizi swing high inaweza ikareact. Kwa hiyo lazima uwe makini kwenye hilo. Price ikatembea kwenye swing high nyingine, unaweza ukaweka take profit. Kwa hiyo unaangalia ile area ambayo itakuwa ina uhakika kwako wewe kama trader. Kwa hiyo usifosi, unatakiwa ufanye kitu kwa mpangilio ambao umenyooka. Kitu cha mwisho ambacho nilikiweka kama noti yangu hapa ni kwamba nitawaelekeza kitu kinaitwa risk management. Hapa tumetoka kwenye entry process kwa kwenye hii risk management kitu ambacho nataka nikizungumze ni kwa kifupi tu kwenye risk management ni kwamba ICT inasisitiza sana risk management jamani, eh? Daima riski 1% kwenye akaunti yako kwa kila trade. Kwa hiyo one ratio move to stop loss. Price inapotembea unajaribu kufanya ile break even. Hii inalinda ile capital yako, maana trading sio kuhusu kushinda kila trade, bali kudumu kwenye game kwa muda mrefu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tunatakiwa kukizingatia, na hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue, na tunapoikaribia chati yetu tujue ni kitu gani tunakifanya. Ndio maana unakuta watu wengine wanakwambia mi mbona naingia kwenye trade bila shida yoyote, kwa sababu wanafuata hivi vitu vizuri. Bwana, leo tumejifunza hivi vitu vitano kwenye hii darasa letu. Tumejifunza jinsi ya ku-identify bias kwenye higher timeframe. I think mtakuwa mmeelewa. Tumejifunza PowerPoint, sorry jamani, tumejifunza point of interest na tumeona the way inavyotumika. Tumejifunza pia drop down to low timeframe, jinsi ya kushuka chini na kutafuta entry kwenye low timeframe. Tumejifunza entry process pamoja na risk management. Hivi ndio vitu ambavyo tumejifunza vizuri kabisa. Kwa kumalizia ndugu zangu, ni kwamba nataka kwenye hii top down analysis inakusaidia ku trade smart. Higher timeframe inakupa bias, point of interest inakupa zone, low timeframe inakupa entry. Ukimaster hii process utajua kuwa unafuata footsteps za smart money badala ya kuguess kwenye price. Kama unapenda video kama hii, subscribe ili upate mafunzo zaidi. Thank you.